Hii benchi. Umekuwa ukizuia kabisa mtu hata mmoja asikae, na tumekuwa tukitii hayo maelekezo. Jambo letu sisi ni moja tu, sisi tulioko wote hapa ndani tunauliza hivi, hawa watu ni akina nani waliochanganyikana na upande ambao sisi tunaruhusiwa kukaa watu 20 ambao sasa mmeteua kwa siku ya leo?
Pia Chadema wamezuiliwa
Kama mmeteua watu 20 mlangoni, tumeingia humu ndani, nafasi zetu za kukaa ziko wapi? Kwa sababu afande hapa alipo ameshindwa kuongea kwa sababu anachokiona humu ndani ni tofauti na utaratibu ambao yeye ameuruhusu hapo nje, kwa sababu karuhusu watu 20 alafu watu 20 wamekosa nafasi ya kukaa, anaingia ndani anakuta watu ambao hawakuwaruhusu wao.
na hatuwajui.
Ilikuwa ni jambo dogo tu. Ngoja.
Watu wetu wamezuiliwa,
Ilikuwa ni jambo dogo tu. Ilikuwa ni jambo dogo tu. Sisi tunahoji hawa ni akina nani?
watolewe hao.
Ninyi watu wa mahakama mnajua. Wao unapotuambia kitu subiri hakimu aweze kusema, wewe uko hapa ndani kwa sababu gani? Kwa sababu kila wakati unatoa maelekezo. Hakimu anajua kuna watu akina nani wako humu ndani, huko aliko, au wewe ndio unawajua. Wewe umeaminiwa humu ili ufanye nini kama hutaki kutuambia? Wewe unatakiwa kutoa ufafanuzi. Jamani, hawa ni watu fulani fulani, tunaelewa, tunaendelea na biashara nyingine.
Hawa ni watu fulani, ndio
Sasa kwa nini usemi ni akina nani? Wewe unasababisha sisi imani yetu ya kujua hawa ni vibaka, tuwaondoe humu ndani kwa nguvu. Sisi tukusaidie kuondoa vibaka mahakamani. Tueleze ni akina nani tujue, vinginevyo tukusaidie kuwaondoa humu ndani.
watu wetu sisi wako nje, hakuna peoples wala popos.
Nje.
Tutoe. Huu ni mgogoro unaoendelea mahakamani baada ya Chadema kuzuiliwa nje, hapo wakaingizwa watu ambao hatuwajui, Sisi nje hatuogopi. Sawa. Watu wetu wamezuiliwa nje, watu wetu wamezuiliwa nje. Tutoeni, tutoeni, tutoeni.
Tunasali sala ambayo tulipewa na askofu, sala ya kuiombea Tanzania. Amen. Ee Mwenyezi Mungu wa milele, Baba wa mataifa yote na watu wote, utuangalie kwa macho yako ya huruma sisi watu wako wa Tanzania, ambao nasi sasa tuhesabika kati ya mataifa duniani. Kwa baraka yako ya uhuru wetu huu usipokonywe, na utuwezeshe kuishi maisha mema zaidi kadri iwastahilivyo wana wa Mungu. Tunakuomba nchi yetu iwe na amani, waliopotea wapatikane na waliotekwa wapate uhuru wao, walioumizwa wapone na waliouawa wapate uzima wa milele, na uovu ukome katika nchi yetu. Tunakuomba ee Mwenyezi Mungu, ubadilishe nyoyo za watenda maovu na washirika na wasiojulikana na hao wote katika uovu, ili wakuelekee wewe, kwani sisi tulio wanyonge hatuna uwezo wa kuzibadilisha nyoyo ovu. Uendelee kututawala na kutuongoza ee Mwenyezi Mungu. Daima nchi hii iongoze na viongozi ambao ni chaguo lako toka mbinguni. Waangazie watawala hao sheria wanazotunga kwa kutufaidia kwa mambo mema ya hapa duniani zipatikane kwa wewe uliyetuumba kwa ajili yako. Waajalie watu wetu wote paji lako la imani, amani, baraka, furaha na utulivu. Tukiwa waujaji wa matumaini, tuthibitishe tusishindwe kupambana na maovu yawezao kutufikia kutoka nje au ndani. Tupe hekima ya kutafuta ukweli katika mambo yote na kuishi kwa uaminifu katika amri zako. Ee Mwenyezi Mungu, uongozi wa kweli unatoka kwako. Uongozi wa kweli unatoka kwa wana wako. Twakuomba utujalie wale watakaosimama na kuishi demokrasia ya kweli, Haki amani katika nchi yetu ili haki ituletee amani ya kudumu. Washa nyoyo zetu na mapendo yako ndani yetu yapate kutuwezesha kushinda katika utengano, ushindani, chuki ya ukabila au utaifa, na utuunganishe wote katika muungano wa kidugu utakaotuwezesha kwa msaada wa neema yako kutufanya tuwe na umoja kama Baba yetu uliye mbinguni. Tunaomba uwajalie wote heri na amani, upendo na matumaini mema, afya njema na kibali katika siku zao za maisha yote hapa duniani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Bikira Maria, Mama Mtakatifu, mkingiwa dhambi asili, utuombee. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Na atukuzwe Baba,
na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Au live streaming. Utangazaji, usambazaji wa moja kwa moja mtandaoni au aina nyingine ya uenezaji wa moja kwa moja kwa umma, yaani ukijumuisha mitandao ya kijamii au matangazo ya video wakati wa committal proceedings hii, mahakama inavizuia hadi pale ambapo itakapotoa amri nyingineyo itakapotolewa na mahakama hii au mahakama kuu. Tatu, kuchapisha, kunakili au kusambaza nyaraka za ushahidi au ushahidi wowote unaojumuisha au unaoweza kwa kiasi kikubwa kufichua utambulisho, anwani, eneo, mahali alipo au sifa nyingine za kumtambua shahidi yoyote kati ya mashahidi wa kiraia walioonyeshwa katika information inakatazwa na ni marufuku bila idhini ya mahakama hii.